Licha ya kuonyesha na uwezo mkubwa wa kuchambua, lakini pia nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatumia website tofauti tofauti kugundua mechi ambazo zina possibility kubwa ya kupata mafanikio. Video hii itaweza kukufundisha juu ya hilo, lakini pia kwa mtu ambaye amewahi kutazama hii video atanufaika kwa mechi ambazo zitakuwa zimepatikana katika uchambuzi huu na kustake kiasi chake, na imani atafanikiwa, kwa sababu mara nyingi video za namna hii zinatoaga mechi ambazo zinatoaga, yani zinatoaga. Nadhani mnanifuatilia mtakuwa mnafahamu juu ya jambo hilo. Kwa hiyo hutakiwi kupitwa na hatua yoyote. Hii ni application website ambayo inaitwa Victor Predict, Victors Predict, search hivi, nadhani utakuwa unaona hapa juu walivyoandika. Ukishaingia Victors Predict, basi unatakiwa kuingia sehemu ya over 2.5. Kuna sehemu nyingi, kuna sehemu ya free tips, bankeli tips, two odds, super single, double chance. Sasa mimi binafsi kuna baadhi ya mechi nazijua tu kwamba hizi natoa over. Kwa hiyo ninaweza nikaingia kupia nazo nikazikuta. Hicho ni kitu ambacho kitanithibitishia kwamba kweli hii mechi kweli natoa over. Yaani mimi najua, lakini kiingia huku inanithibitisha over. Kwa hiyo hapa tutaenda kukalili baadhi ya mechi, tutaangalia hao kina Gremio, Bahia, Bragantino, Santosi kwenye issue ya over kwamba wanatoa over, Jaspoli, huyu ni nakili, SS Sabakushen, Koki Hull City, Belmuti Swansea. Okay. Hadi hapo tutakuwa tayari tumeshaona mechi za over. Tutaenda tena kuandika over 2.5 goals. Tena tukaangalia mechi zingine, tuingie kwenye upande wa free bet, tukaangalia pia mechi za over. Pale ndani kuna mechi umezichukua pale na ukawa umeziona. Okay. Western Good Night. Okay, tunatoka hii hapa ipo. Tutaangalia hapa ni Bagani Yanda. Okay. Bestenigata. No, okay, Tokyo. Okay, Tokyo. Bodo over tumeona. Auda Jazpoli hii tayari tumeshaipata mara ya pili, inasema over Jazpoli. Huyu ni mtu wa pili ambaye anasema over. Kwa hiyo ya kwanza ni Jazi ambayo tumeona imejirudia mara pili. Okay, tutaenda tutagusa moa, muone, tutaendelea kutafuta hapa Ludogorets under, Linfield under, hizi under zote. Okay, Norway na Brazil. Okay, nadhani tumeishia hapa. Jazpoli tumeipata mara pili. Pia kuna jipo hii hapa na imesema over. Okay, tutaenda tumeangalia Foribet, tutaenda kwenye VTBet au tutaingia kwenye 1 million predict au ni watu ambao wanatoa over. Mimi nimeandika over hapa nikutana na hizo kwa sababu ni watu ambao wanafuatilia Norway over, Ludogorets under, unaona under, Auda under, Livingstone over, Bodo Glimt over, Jipo over. Jipo tumeipata tena, Jazpoli tumeipata tena mara tatu. Hapo imeongezeka na mechi ya Kokora. Okay, Grota, Afrei over. Okay, tayari Sabakuchen hizi mechi tayari nadhani zimeshachezwa. Sabakuchen mara ni Australia hizi. Okay. Maoni Bagani kule kaweka over, akaweka under huyu over, kwa hiyo hii mechi bado haijaeleweka. Alvuspa, Gamba, Kawasaki. Okay. Ya tumeshazimaliza. Okay. Nitaingia kwenye goals now. Nitaingia kwenye goals now na win draw win. Umeona? Hii ni njia ambayo unaweza kugundua odi zako mbili tu tatu internal tatu unaweza kuzipata hizi. Yani hizi huwezi kukosa hela, utakuwa unapata hela. Auda huyu wangapi kaweka under, japokuwa mimi sio mfuasi wa under, kwa hiyo siwezi kuweka under. Ila kama mfuasi wa under, Auda hiyo umeiona hiyo imerudia tena. Audax, Jazpoli hii. Jazpoli jipo haieleweki, inaweza ikatoa ama isitoe. Haieleweki. Ila mimi kwa sababu nafahamu naweza nikaweka maamuzi fulani, lakini Bodo umeona, Bodo na Fredrikstad Kilmarnock haieleweka. Kwa hiyo Bodo tumepata tena, tutaingia kwenye accumulate over and under.
Wasimeta over and under hapa, tuangalie mechi gani Fredrikstad ipo na ya wanawake Norway nadhani inaonekana onekana. Kwa hizo ni mechi za over hizo tayari. Auda hii ni jiji tu, hii haina over 2 kwa maelezo. Hii ni Bodo, ni both team to score inatoa. Ehe, tuingia tena hapa Fredrikstad Bodo tayari. Okay, tutahama tutaenda kwenye ile kampuni nyingine tumeona pale mwanzo inaitwa Win Draw Win. Tutaingia hapa Win Draw Win. Hii ni kanuni ambayo inaweza kwa asilimia kubwa inatoa today. Okay. Today hapa Julai, kwa natakiwa tu click Accumulator tips. Tukisha click Accumulator tips, tutaenda all prediction for today. Tayari tutashuka chini sasa, tutashuka huku chini, tutashuka huku chini, tutashuka huku chini. Bolivar hii correct score yake 2-1. Bolivar ndo kwanza nimeiona hapo. Dynamo Moscow Ludogorets hii inaonyesha under. Linfield na Shebuni inaonyesha under. Auda Auda nimeiona hii hapa tena under. Kwa hiyo hadi hapo utakuja kugundua kwamba kumbe mechi ya Auda na inaweza katoa under. Alafu ya Kilmarnock na Livingstone inatoa over, ndipo hii nayo inakuwa ieleweki. Okay. Lakini Koka hii inatoa Fredrikstad na Bode hii nayo pia ieleweki kwa sababu nayo pia kaikataa hii mechi, inaweza katoa ama isitoe. Kwa hiyo bado hatujajihakikishia. Baada hapo tutaingia kwenye Vitibeti. Vitibeti, tukitoka Vitibeti tutaenda kumwangalia nani huyu Vitibeti. Kutoka hapo nitaenda kutumia hapo moja hivi, tutaenda kuiona hapo Norway na ieleweki. Bodo huyu anasema inatoa over. Jazpoli kasema goli 2, hii mechi pia ieleweki. Huyu kaweka chache hapa. Sasa mechi limadi uone kama inatoa, asilimia kubwa inabidi uikute imejirudia rudia na option ile ile, hususa kwa watu ambao unaowaamini. Yeye atarudi kwa huyu Jazpoli, Katemia, Bodo na Fredrikstad. Yeah, kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumepata majibu kama haya hapa ya. Majibu haya yanasema mechi ya Jazi. Jazi tumeona ana uwezo kupata goli 2. Haya ni matokeo ambayo yana asilimia kubwa ya kupatikana. Jazpoli, wanamuita Jazpoli. Kwa hiyo tutaenda kumtafuta Jazi, tutamwekea goli 2. Hii hapa na odds moja ya 33. Umeona eh? Mechi inayofuata ni Bodo. Bodoe. Mechi ya Bodoe na Fredrikstad tutaweka over 2.5. Hii over 2.5. Unaona mkeka huo? Sasa useme kama sijakwambia, useme kwamba ukujua, useme sijui au kufuatilia hii video, useme kwamba ulichelewa hii kuangalia hii video. Na nadhani kwa wale watu ambao wananifahamu ningefanyaga uchambuzi kama huu utakwenda kufanikiwa, lakini pia nimekuonyesha jinsi nilivyo survey kutafuta hizi tips kupitia kwa ma bookmakers. Naweza kusema ma bookmaker wengine ama ma tips wengine ambao wanatoa tips, na hii inamlenga kwa mtu ambaye huna, yani huna, hujui chochote, hujui hata mechi gani natakiwa niziweke. Kwa hiyo utaweza kupata mwangaza kwa baadaye. Ukishaifahamu betting utakuwa unachambua mwenyewe na kuweka mwenyewe kama mimi, kwa sababu mimi kuna mechi waga ni ngumu zaidi huwa naziweka na uchambuzi wake pia nishawahi kuutoa katika channel jinsi gani nachambua hizo mechi. Kwa hiyo njia hii ni njia ambayo waga napendaga kuitumia kwa watu ambao idea hawana. Unaweza ukapita ukasurvey ukatafuta mechi ambazo zimerudia rudia sana, na mwenyewe unaweza ukawa unaziamini kwamba hii kweli inatoa, basi ukiweka natumaini utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo kwa watu ambao wamewahi kutazama video watakuwa wamefanikiwa na huu mkeka ambao Jazz Poli nimemwomba goli 2, Fredrikstad na Bodo nimeomba over 2.5. Hata both team to score ina uwezo mkubwa wa kutoa. Zinakili hizi mechi, ziangalie hizi vizuri mechi. Yeah. Hakikisha pia una subscribe katika channel hii kuendelea kupata update mbalimbali. Chini ya video kuna linki Ya group la WhatsApp. Kama unahitaji kujiunga kwa mikeka zaidi unaweza kujiunga hapo. Lakini kama unahitaji group la kulipia la VIP unaweza ukanitafuta kupitia namba 06 52 86 26 20. Unalipia kila siku na kodi mbili. Kama unataka la free, link ipo chini ya video. Na hii kampuni inayotumia ni ya Paripesa, inapatikana Google, andika Paripesa, weka promo code ya Rama 50 kupokea bonus hadi asilimia 130 pindi utapoweka pesa kwa mara ya kwanza. Asanteni.